Haya, waja tuseme harambee, na tukisema harambee tunasema aende. Harambee! Hiyo inatosha. Kwanza ningependa kushukuru nafasi hii kufika katika kijiji hiki ambao tunaita Wamunyoro, ambao sifa zake tangu mwezi wa 10 mwaka uliopita imesikika kote nchini. Ni jina nzuri ambapo nilipojua nitakuwa hapa leo jana, nikalala usingizi ambaye haikukamilika. Asubuhi nikaja mapema, kwa maana nataka kuungana na Wakenya wengine tuendeleze train ya Wamunyoro ifike mahali ambapo tunataka. Sisi hatuundi kwamba tunatafuta mtu mmoja. We are not looking for an individual to run the show. We are looking for a team of leaders that comprises young people, ladies, and the rest of us to make sure that this country is liberated from the yoke of Kasongo. Jambo la pili, sisi hatusemi fulani ndio tosha. Sisi tunasema tunatafuta kikundi ya viongozi, wawe vijana, kina mama na wazee, ambao wataweka taasisi mpya katika nchi yetu, turudishe mambo ya sheria kusimamia nchi, mambo ya katiba kusimamia nchi, lakini si mambo ya mtu mmoja kutuambia vile yeye mwenyewe angetaka akiamka asubuhi. Ili jambo kutimia, zote ambao tumekubali kwamba tuko katika mrengo huu, tutembee bila masharti, kwamba kama wewe utaonekana ni muhimu kwetu sisi, mwishowe tukutunuku hiyo nafasi na ujue umepewa kwa niaba ya Wakenya milioni 56. Yangu singependa kusema mengi, lakini unajua nikianza safari nitaenda mpaka tukamilishe, na vile nimeona dalili ya Wamunyoro, hii ni dalili ya ushindi. Mungu awabariki.